CCM oye! Ndugu zangu, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mbunge ameniomba kwa mamlaka nilokuwa nayo niongeze dakika, naongeza dakika 20.
CCM oye! Unajua nchi hii inaongozwa kwa sheria na taratibu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu mkubwa sana hapa tulipo, na sheria inaposema mikutano mwisho saa 12 ni lazima mpate ridhaa ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti, tunakushukuru sana sana kwa ridhaa yako hiyo ya kutuongezea dakika 20, na mimi nitazitumia dakika 20 hizo kuongea na wananchi hawa wa Kiburugwa. CCM oye! Kiburugwa safi! Mwenyekiti na mheshimiwa diwani na kamati yenu yote ya siasa, niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kazi ni nzuri. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuisimamia serikali na ndiyo maana maendeleo haya yamepatikana. Sina sababu hata kidogo ya kuyarudia yale mazuri yaliyosemwa na mheshimiwa diwani. Kwa kawaida binadamu tunaambiwa mwenye macho haambiwi tazama. Kiburugwa iliyopita na ya sasa ni vitu viwili tofauti. Yapo mambo makubwa yamefanyika, na sisi sote tukiwa ni wakazi wa eneo hili tumeyaona. Nitawakumbusha machache sana. Mnakumbuka pale namba 1 barabara ile ya kwenda kule daraja la Mangaya, pale pa kushuka kulikuwa na shida sana. Pale ndio uchu na chachu ya maendeleo ya kata ya Kiburugwa kwa swala la miundombinu lilipoanza. Ilikuwa inaonekana haiwezekani, lakini kwa chachu aliyoonyesha diwani wetu, chachu aliyoonyesha viongozi wa chama, mimi kama mbunge nilielekeza fedha katika eneo lile kwa ajili ya kuondoa changamoto ile. Changamoto imeondoka. Hiyo ndiyo jeuri ya Chama cha Mapinduzi. Hizo ndizo kazi za Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mimi kama mbunge wa jimbo tulikuwa na mkutano wa jimbo siku ya tarehe 29, 28. Katika mkutano ule nilipata nafasi ya kuzungumzia mambo yote yaliyofanyika katika jimbo hili letu la Mbagala, na katika mambo hayo ndiyo yaliyopelekea baadhi ya wanachama wa chama vya upinzani wapate chachu ya kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Mama Samia. Niwaambie bahati tuliyoipata wana Mbagala, hakuna jambo tuliloliomba kwa rais wetu Mama Samia na tu. Ndugu zangu wananchi, tayari eneo lile tunaenda kujenga pia mental health care ya kisasa. Sasa hivi tumekuwa na tatu wengi. Sasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewaelekeza shirika la afya Muhimbili kujenga health mental care ya kisasa Afrika Mashariki, inakuja kujengwa katika jimbo la Mbagala. Ndugu zangu, hapa ninapozungumza hatuna kana swala zima la elimu. Kama mnavyofahamu, tumetoka mbali katika jimbo, hakuna kata isiyokuwa na shule ya msingi. Kulikuwa na kata tatu zisizokuwa na elimu ya sekondari: kata ya Kilungule, kata ya Mbagala na kata ya Kibondo. Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea shule za ghorofa katika kata mbili. Nendeni kata ya Mbagala, mtaona shule ya ghorofa inajengwa, ipo katika hatua ya mwisho. Pale kata ya Chamazi kuna shule za ghorofa zimejengwa na zimekamilika, wanafunzi wako madarasani. Kiujumla, jimbo letu la Mbagala katika swala la elimu msingi na sekondari linakwenda vizuri. Habari njema zaidi, sasa hivi tumeona Jimbo letu la Mbagala linahitaji kuwa na shule za mchepuo wa Kiingereza. Maana yake tuwe na English media shule za serikali. Pale Tuangoma tumetengeneza, tumejenga shule ya English media ambayo wanafunzi wetu wanasoma katika mchepuo wa science na Kiingereza kwa gharama nafuu sana. Nitoe wito kwa wazazi wote ambao wanataka kuitumia shule ile, tunawakaribisha wafanye maombi na watapata nafasi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani amesema hapa, tatizo kubwa tuliyokuwa nalo katika jimbo zima la Mbagala na hasa katika kata ya Kiburugwa ni tatizo la miundombinu. Tunayo miundombinu ya barabara ambayo barabara amezitaja Mheshimiwa Diwani zina hali mbaya, lakini tukumbuke tuliweka vipaumbele vya kutengeneza barabara. Moja ya vipaumbele tulivyosema, tulisema tunahitaji tupate daraja la kuunganisha Kilungule mwisho kwa maana ya mtaa wa barabara ya Mwinyi pamoja na shule ya msingi Kingugi. Habari njema ni kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia na ametupa fedha ya kujenga daraja lile la kuunganisha Kilungule mwisho na shule ya msingi Kingugi. Nani kama Mama Samia? Tunafahamu tunayo tatizo la miundombinu ya barabara hasa pale eneo la shule ya kuelekea shule ya Juhudi, barabara ya kuunganisha tawi hili la namba 3 pamoja na barabara hii hapa na barabara nyingine nyingi ambazo Mheshimiwa Diwani amezisema. Ninafahamu tunayo tatizo la barabara kutoka pale msikiti wa Baharesa kutokea kwa Nyoka kwa maana ya CCM namba 1 kwenda kutokea daraja la Mangaya na kwa kushoto kwenda shule ya Juhudi. Ndugu zangu, tuko katika hatua mbalimbali za kutekeleza miradi hiyo. Kama tulivyosema mwanzoni na tulivyosema katika mkutano wangu ule, tunao mradi mkubwa wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam. Mradi huu unaenda kuwa mkombozi wa barabara za jimbo la Dar es Salaam, barabara za jimbo la Mbagala. Niwathibitishie na niwahakikishie, maendeleo yanahitaji uvumilivu na subira. Tumefanya mambo mengi, wapo watu wanabeza, lakini zinafanana. Piga makofi kwa Mama Samia, piga makofi kwa Fatuma Sija. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata hii ya Kiburugwa, niwaombe sana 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 tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa rais wetu ni msikivu na sisi watu wa Mbagala tumepata bahati, kila tunachomwambia rais wetu asiti kutufanyia. Niwaombe sana tuendelee na yeye kumtia moyo. Kazi iliyo mbele yetu, tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika uchaguzi wa serikali uandikishaji, niwaombe nyote, sote kwa umoja wetu tujitokeze muda ukifika kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Ni daftari ambalo litatoa haki na fursa kwa wananchi kumchagua kiongozi wanayemtaka, na naamini kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, hamtasita kuchagua viongozi wanaoletwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana leo tunapozungumza hapa, wale vigogo ambao nguli waliokuwa wakiisumbua Chama cha Mapinduzi, leo hii tumeona wakirudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimefanya kazi na diwani Mustafa Ismail akiwa diwani wa kata hii, nikushukuru sana sana sana. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru. Vikao vipo vingi, tutaendelea kuhabarisha leta maendeleo ya kweli, na ushahidi nyinyi mnao na yaliyofanyika mnayafahamu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa usikivu wenu, niwashukuru sana, asanteni sana.
Nimekwenda Dar es Salaam, nimewakuta.